Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jebra, hizi ni salamu kutoka kwa mwenye nchi, na azungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja kwa moja akizipeleka kwa kikosi, uongozi na wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwanza kwa kuweza kufika kunako hatua ya fainali ya kombe la shirikisho na kuweza kuibuka na ushindi hapo katika mchezo wa jana, licha ya kwamba Yanga Sport Club hawakuweza kutoa kombe, lakini ameweza kuwapongeza kwa kuweza kufanya mchezo mzuri katika mchezo hapo jana, lakini pia kuweza kucheza na kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo kombe la shirikisho mpaka wakaweza kufika kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na pongezi za pili zikaenda moja kwa moja, akaweza kumpongeza mchezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele kwa kuweza kuibuka kuwa mfungaji bora wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako hapo jana ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho akiwa amefunga magoli 7 na kutoa asisti 3. Pongezi ya tatu ilienda moja kwa moja kwa goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Djigui Diarra kwa kuweza kuibuka mchezaji bora katika mchezo hapo jana, lakini pia mashabiki, wanachama, lakini pia naona hili hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kumfurahisha ni kile kitendo cha goalkeeper wa Yanga kuweza kuinasa na kuweza kupangua ile penati ambayo captain wa kikosi cha USM Alger aliweza kuipiga na Diarra akaweza kuikuta na akaweza kuitoa nje. Na kuna watu wengi ambao wameweza kupendezewa na hicho kitu, ukiachana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia Samia Suluhu Hassan, pia mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki mkongwe kutokea hapa nchini Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz, naye aliweza kutoa ahadi kwamba pindi ambapo wachezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club watawasili hapa nchini Tanzania, basi anamhitaji goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Djigui Diarra, moja kwa moja aweze kumpa zawadi, na aliweza kumpongeza kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya na kikaweza kumvutia sana mwanamuziki huyo. Mbali na kwamba Diamond Platnumz aliweza kupongezwa na kumvutia kile kitu ambacho Diarra aliweza kukifanya, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amekuwa akisapoti timu ya Yanga, lakini pia timu zote ambazo zilikuwa zikishiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, naye aliweza kuvutiwa na kuweza kumpongeza goalkeeper Diarra kwa kile kitu ambacho aliweza kukionyesha katika mchezo hapo jana, mpaka moja kwa moja akaweza kuibuka mchezaji bora wa mchezo hapo jana. Yanga Sport Club katika mchezo hapo jana iliweza kucheza mchezo safi, ikiweza kumiliki possession kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini waliweza kumiliki mchezo safi licha ya kwamba walikuwa katika uwanja wenye pressure, uwanja ambao mashabiki wengi wa USM Alger walikuwa wamevurugwa kutokana na matokeo kutokuwa upande wao. Kuna muda mpaka waamuzi wakaweza kusimamisha mchezo, mafataki aliweza kutupa pale katikati ya uwanja mpaka mpira ukawa hawezi kuonekana. Hichi ni kitu cha kuweza kuipongeza timu ya Yanga Sport Club kwa kile kitu ambacho wameweza kukifanya hapo jana. Kila laheri Tanzania, kila laheri Yanga Afrika katika msimu mpya mwaka 2023-24 katika michuano mipya ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wanasema hii ndo michuano ya kubwa, hii ndo michuano ya kwenda kuonesha ukubwa wetu halisi, ambako Simba na Yanga wataenda kuwakilisha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo mikubwa hapa barani Afrika. Na ukizingatia katika mchezo hapo jana pasipo na shaka wachezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club waliweza kuvaa medali, lakini pia ukimwangalia kocha mkuu wa kikosi hicho, unaweza ukasema nahodha wa jahazi hili la Yanga Sport Club Nasreddine Nabi aliweza kutoa chozi, aliweza kulia kwa kile kitu ambacho aliona ameshinda kabisa, lakini pia ameshindwa kuweza kutoa kombe. Hamna kitu ambacho kinauma, umeweza kuibuka mshindi, lakini kwa aggregate Ni 2-2 na sheria ya goli la ugenini likaweza kuimaliza Yanga Sport Club kuto toa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kitu ambacho kiliweza kumuhimiza sana kocha Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia mchezaji Fiston Mayele naye kamera zikaweza kumnasa akiwa yupo katika majonzi, yupo katika mahuzuniko kwa kile kitu ambacho waliweza kucheza mchezo safi, lakini wakashindwa kuleta ubingwa wa ligi kuu wa kombe la shirikisho kunako ardhi ya Tanzania, licha ya kwamba waliweza kupambana, licha ya kwamba waliweza kucheza mchezo safi na kuweza kupelekea ushindi au kombe hilo likaenda moja kwa moja kunako ardhi ya USM Alger. Na ukiangalia licha ya kwamba mashabiki wa kikosi hiki cha USM Alger walikuwa kujia kunako uwanja wa pale Disemba wa 5, kikosi cha Yanga kiliweza kuwanyamazisha mashabiki hawa kwa kuweza kucheza kabumbu safi, lakini pia kumiliki mpira mpaka dakika za 90, hukuona zile tena kelele. Walichoamua kukifanya wao ni kuweza kuvuruga mchezo kwa kuweza kutupia mafataki ndani ya uwanja. Bwana, hiki ni kitendo ambacho kinapaswa kiweze kupingwa na kuweza kusimamiwa kidete na mamlaka husika za soka, kwani kinarudisha sana maendeleo ya soka la Tanzania. Ukiangalia katika mchezo hapo jana, kikosi cha Yanga Sport Club waliweza kuvaa uchezaji halisi, lakini pia waliweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania pamoja na bendera ya kikosi cha Yanga Sport Club katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Pasipo na shaka, kwa lugha rahisi hapa siku hizi wanasema Yanga wamekufa kiume. Yanga wameweza kuonesha kabumbu safi, Yanga wameweza kuonesha kiwango ambacho pasipo na shaka mwana Yanga yeyote aliweza kuridhishwa na matokeo ambayo aliweza kuyapata, lakini matokeo ya mwisho ya aggregate, matokeo ya mwisho ya goli la ugenini ndicho kitu ambacho kinawauma sana Yanga kuweza kuona wameshinda mchezo lakini wameweza kushindwa kupata ubingwa wa ligi kuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kitu ambacho kiligharimu katika mchezo hapo jana Yanga Sport Club ni ule ushindi ambao waliweza kuipata USM Alger katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Endapo wangeweza kuibuka ushindi au wangeweza kutoa sare, basi moja kwa moja Yanga Sport Club leo hii pale katika uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi kungeenda kuchafuka, basi wananchi wangejitokeza kuweza kwa mara ya kwanza kushangilia na kuweza kulileta kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini mbali ya kuweza kukosa ubingwa leo wa kombe la shirikisho, Yanga Sport Club waliweza kuonesha kabumbu safi, walionyesha mchezo ambao waliweza kuchezwa hapo jana, mchezo mkubwa, mchezo wa maana, mchezo wa viwango. Kila laheri Tanzania, kila laheri Yanga Afrika katika mchezo ya kombe la Azam Sports Federation ambao utaenda kuchezwa huko katika ardhi ya Tanga hapa katika nchi ya Tanzania.